Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi imepitisha majina ya makada watatu watakaopigiwa kura na wabunge wateule wa CCM ili kupatikana kada mmoja atayewakilisha chama hicho katika kinyang'anyiro cha kumtafuta spika wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makada hao watatu wamechaguliwa kati ya makada 21 wa CCM waliomba kuwania nafasi hiyo na wamechaguliwa wakati wa kikao kilichofanyika mjini Dodoma chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Taarifa zaidi na Marin Hassan Marin kutoka Dodoma.
Nimesimama mbele ya White House kwa watani wa siasa za Tanzania. Ni makao makuu ya chama kinachotawala hapa nchini Tanzania, CCM, ambapo hadhara kuu ya chama hiki, kamati kuu, imekuwa ikikutana hapa. Mara hii baada ya kushinda dola, wanaelekeza nguvu zao kuona vipi wataongoza muhimili wa pili wa nchi, yaani bunge. Mwenyekiti wa CCM, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete anaongoza hadhara hii, lakini ni bayana kwamba mara hii atakuwa anatafuta spika si wa kuongoza bunge la serikali yake, bali ni serikali ya awamu ya 5. Waandishi wa habari karibu kutoka vyombo vyote vikubwa vya upashanaji habari hapa nchini walikuwa hapa, na baada ya saa 3 za kusubiri mashauriano makubwa ya kamati kuu ya CCM, mwenezi wa chama hicho Nape Nnauye alijitokeza mbele ya waandishi wa habari akitaja majina matatu.
Wa kwanza ni ndugu Job Yustino Ndugai. Wa pili ni ndugu Abdullah Ali Mwinyi, na watatu ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Lakini vipi kuelekea unaibu wa spika?
Kwa mujibu wa kanuni za Chama cha Mapinduzi, zinaeleza swala la naibu spika halishughulikiwi na kamati kuu. Swala la naibu spika linashughulikiwa na kamati ya wabunge wa CCM. Sasa kwa mujibu wa hii kanuni toleo la 4 la 2011 ibara ya 57 inasema mwanachama wa CCM anayetaka kugombea nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano atajaza fomu maalumu ya maombi na kuiwakilisha kwa katibu wa kamati ya wabunge wote wa CCM katika muda uliowekwa. Ada ya fomu hiyo itakuwa shilingi 100,000 ambazo zitalipwa wakati mgombea anarudisha fomu kwa katibu wa kamati. Kwa swala la naibu spika, mgombea unaibu spika kutoka Chama cha Mapinduzi ni swala ambalo linamalizwa na kamati ya wabunge wa CCM.
Ikiwa jina moja la mtu atakayewania nafasi ya uspika kupitia CCM linasubiriwa ili kuweza kuwasilishwa katika bunge la 11, ni dhahiri kwamba hesabu za kisiasa katika taifa hili linaorodhesha jambo lisowahi kushuhudiwa ndani ya chama hiki, hasa kwa matokeo ya kura ya urais kuungwa mkono kwa asilimia 58.49 na kutoungwa mkono kwa asilimia kama 41. Hii itatafsiri picha ya mtu wa aina gani atakayetokana na nafasi ya uspika katika rangi ya kijani. Marin Hassan Marin, TBC,